Mungu hajali tu kile tunachokifanya hadharani, bali anajali zaidi kile tulicho nacho ndani kwa siri. Hii andike hii statement hii. Mungu hajali peke yake vipawa tulivyo navyo vinavyofanya kazi ndani yetu au vinavyofanya kazi kwenye huduma yetu. Anajali kitu kilicho ndani, lile zao. Na ndio maana mtu wa Mungu unatakiwa kwa nguvu zako zote uhakikishe tunda la Roho Mtakatifu linazaliwa ndani yako. Tunda la Roho Mtakatifu lizaliwe ndani yako, maana hilo ndio linaloonyesha uhusiano wako mzuri na Mungu. Hilo ndio linakupa credit, na hilo ndio litakalokuwezesha kudumu kwenye huduma. Kudumu kwenye huduma. Maana Mungu huwa ana uvumilivu fulani. Naweza akakuachia ukaendelea kufanya, ukaendelea kufanya, lakini kuna kipindi itafika atakukataa. Na mfano mzuri ni Mfalme Sauli, si ndio? Mfalme Sauli alimiminiwa mafuta, akageuzwa akawa mtu mwingine, na akawa ni mfalme mwenye nguvu, na akafanya vitu vikubwa. Lakini kadri alivyoendelea kuasi, kumkataa Mungu, kutokusikiliza yale mafuta yaliyokuwa ndani yake, kutokusikiliza mashauri aliyokuwa anapewa na nabii Samueli, ilifika mahali Mungu akamkataa na akamnyang'anya nafasi yake. Ndio maana sasa ukisoma kwenye Ufunuo anasema angalia sana usije ukajikuta mtu ametwaa taji yako, ametwaa vipawa vyako. Maana yake ni kwamba ili tuweze kuendelea kuoperate kwenye nguvu ambazo Mungu ametujalia, kwenye zawadi ya vipawa ambavyo Mungu ametupa, lazima tuhakikishe ya kwamba maisha yetu yana tunda la Roho, yana tunda la Roho, yanazaa mazao ya tunda la Roho.